Wakulima, kuna shida, kuna shida. Tunaruhusu waende, wanakwenda kununua kwingine, kuna shida kubwa.
Ni mwenyekiti wa chama cha msingi Hekima akiwahoji wakulima mara baada ya zoezi la ununuzi wa zao la tumbaku kumalizika hapa wilayani Urambo. Wakulima hawa waliosafiri kutoka wilaya ya Kaliua kuyafuata masoko hapa Urambo wanaeleza kufurahishwa na uwepo wa mahusiano na lugha nzuri baina ya wanunuzi na wakulima wakati wa soko la ununuzi wa tumbaku. Kanyepo Sizia, Agnes Kigaza na Mrisho Hassani ni miongoni mwao.
Tunashukuru mahusiano sio mabaya kati ya mkulima na wateuzi, lakini pia tuwapongeze wakulima kwa sababu juhudi zao ndo zimesababisha soko lionekane zuri, na nimeuza tumbaku yangu kwa wastani wa juu, sijakutana na dola sifuri. 99% nimeuza tumbaku kwa dola 2.
Msimu uliyepita kulikuwa na changamoto ya mauzo mabaya, hatukuridhika ambaye ni wakulima, lakini kwa mwaka huu naona kama tumeridhika. Mapungufu hayakosi, mapungufu yanakuwepo kutokana na tumbaku uliyenayo. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajiuza.
Binafsi kwa soko la leo naweza kusema soko limeenda vizuri. Ukilinganisha bei ya mwaka jana na ya mwaka huu, kidogo wamejitahidi, wanunuzi wamejitahidi kuweka wastani mzuri. Na wakati mwingine tena kitu tulichokipenda leo kwamba inafikia mahala wanakubali tunajadiliana, tofauti na mwaka jana, aidha miaka nyuma, huwa majadiliano hayapo. Wakishanunua wamenunua sana, wanakuwa wanalazimisha ishuke. Mwaka huu kidogo afadhali, mkijadiliana inafikia mahala wanapandisha daraja.
Pamoja na kufurahishwa na namna masoko yanavyofanyika, baadhi ya wakulima hawa pia wameomba kuangaliwa upya gredi za zao la tumbaku kwa kuondoa uzalishaji wa dola sifuri ili kumuinua mkulima.
Mimi naitwa Hamisi Shabani. Mimi kwa masoko yameenda vizuri, sababu mwaka jana nakumbuka masoko yalipofanyika mabelo mengi sana iliuza dola 0, lakini kwa leo ameuza dola 0 belo moja. Kitu cha msingi ambacho kinachotakiwa serikali ambao wanatakiwa tusaidie kitu kimoja, dola 0. Yaani dola 0 ni kitu ambacho hakieleweki, yaani kimesimamia ni shingapi na kikoje. Kwa hiyo msimu kama ikiwezekana serikali inaweza ikatusaidia dola 0 wakaitoa, ina maana wastani wa chini anzia hata dola 1 kwenda mbele, kwa sababu mtu unajikuta unauza mfano dola 0 nyumbani, ukifika unawaambiaje familia? Yaani baba wa familia unauza dola 0. Je, kama ni mtoto amepata 0 shuleni, maana yake na wewe baba unaona akili huna, kwa sababu unaona kwa umeleta 0 nyumbani. Kwa hiyo serikali hapo inatakiwa tuangalie, iangalie na wastani wa chini anzia hata dola 1 kwenda mbele.
Mimi kwa majina naitwa Kibaba Mashaka kutoka Usindi. Kiukweli soko la leo ni zuri sana. Zuri sana. Yaani ukimpata kila mkulima moja moja ameuza kwa wastani wa dola 2 ama point. Umeona? Kwa kweli tunamshukuru sana Alliance One, ametupa hela. Tunamshukuru sana. Sisi tunasema tunaenda kujenga mabani, tuongeze kilimo. Kilimo kimekuwa ni biashara. Kwa kweli nafurahi sana, nafurahi sana sana sana. Kwa kweli kwanza nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuwekeza sana kwenye kilimo. Tunamshukuru sana kwa hili swala. Kilimo chetu sasa tumekuwa tunalima kwa ushindani kutokana na yeye na pembejeo tunakopeshwa kwa ruzuku. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Joseph Silvano Mkata. Beo nilizouza dola 0 beo 6, lakini beo zingine zilipita kwa wastani mzuri wa dola 2 na 3.
Soko hili ni la kwanza kufanyika kwa chama cha msingi Hekima tangu msimu mpya wa masoko ufunguliwe mwaka huu, ambapo jumla ya mitumba 2600 yenye uzito wa kilo 170,000 imenunuliwa. Joshua Madunda ni mwenyekiti wa chama cha msingi Hekima.
Leo hii tumefanya soko la kwanza kwa chama cha msingi Hekima. Alliance One ilikuwa ni kampuni ambayo tumekuwa tukilaumu miaka nenda rudi, lakini mwaka huu wamebadilika, wamenunua vizuri mno. Hakuna mkulima aliyetoka analalamika hapa. Soko hili kwa wastani lina mitumba 2660 ambayo inafanya jumla ya kilo 170,000. Ni wastani mzuri kwa uzito, na chama hiki na uzito wa kilo za mkataba 210,000. Kwa hiyo soko linalofuata Tunamaliza kuuza na kisha tunatangaza malipo kabla ya tarehe 5 mwezi wa 6. Tutakuwa tumelipa wakulima wote chama cha msingi Hekima. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima ambao wamebaki mitumba nyumbani waishe mara moja go down ili tuje tuandae soko la pili kabla tarehe 10 na tarehe 20 tu tumeuza soko la pili. Kama chama cha msingi, kulingana na mwitikio wa wakulima wangu kufunga tumbaku mapema, tunafanya masoko mawili tu. Hili ni soko la kwanza na kuja ni la mwisho. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaona kwamba mazao mwaka huu kwa maana mahindi, karanga na mpunga hakuna. Kwa hiyo tunategemea zao moja tu la tumbaku. Kwa hiyo tunataka tuwalipe mapema ili sasa waweze kuhemea chakula. Lakini pia kuna maandalizi ya wanafunzi wanaokwenda form 5. Kwa hiyo tulipe mapema ili watu waanze kutoa huduma za kifamilia ambazo zinawahusu.